Kuanzia tarehe 1 Januari 2023 hadi tarehe 31 Disemba 2023, jumla ya waomba hifadhi idadi 138,149 walipokelewa nchini Tanzania, ambao sehemu kubwa ni kutoka DRC, Rwanda na Burundi. Kutokana na mahitajio ya awali, mahojiano ya awali, imebainika kuwa waomba hifadhi wengi wamekuja Tanzania kwa sababu za kiuchumi, kwani Tanzania inaonekana kuwa na fursa nyingi za kiuchumi kuliko nchi walizotoka. Hata hivyo, sababu hizo zinazowafanya wakimbie nchi zao zinawakosesha sifa za kupewa hadhi ya ukimbizi. Ni maoni yetu kwamba kuendelea kuwepo kwa muda mrefu kwa waomba hifadhi na wakimbizi hao nchini ni tishio la kiusalama, kwani taarifa zilizopo ni kwamba baadhi ya waomba hifadhi hao au wakimbizi au familia zao wameajiriwa serikalini kwa nafasi mbalimbali na wengine wamepewa teuzi serikalini katika nafasi zenye maamuzi.
Kule sikuweza kulisema ni swala la kuwepo kwa viongozi na watendaji wa serikali katika ngazi za maamuzi ambao sio raia wa Tanzania. Kunachangia kwa sehemu kubwa kukosekana kwa uadilifu, uzalendo na kuchochea ubadhirifu wa fedha za umma. Na kwa kuwa taarifa iliyotolewa na mkuu wa majeshi ya ulinzi na usalama CDF Jenerali Jacob John Mkunda bado haijafanyiwa kazi na taarifa kutolewa kwa umma, na shauri Tume ya Rais ya Maboresho ya Kodi kufuatilia na kuwataja kwa majina na nyadhifa zao viongozi na watendaji wa serikali ambao sio raia wa nchi hii, na kwa kuzingatia mamlaka zinazohusika kutengua uteuzi na kuwaondoa wahamiaji hao haramu katika ofisi za umma. Narudia kusema kwamba mkuu wa majeshi ya ulinzi na usalama CDF Jenerali Jacob John Mkunda alitutolea taarifa kwamba kuna baadhi ya viongozi na watendaji wa serikali ambao wengine ni wakubwa na wako kwenye taasisi za kwenye taasisi za kwenye viwango vya maamuzi makubwa ya nchi, lakini sio raia wa Tanzania. Na mtu asipokuwa raia hawezi kuwa na uchungu na nchi hiyo, kwa sababu yeye anakuwa ni mtu tu wa kuja. Kwa hiyo hawezi kufili moyoni mwake, hata kama ni ubadhirifu wa aina gani, hata kama atawaonea wananchi wa nchi hiyo kwa namna gani, haiwezi kumtachi moyoni mwake, kwa sababu si taifa lake na wala sio yeye, hajali na anajua siku moja yeye atarudi nchini kwake. Sasa lakini ripoti hii bado haijafanyiwa kazi na taarifa kutolewa kwenye umma. Ninashauri Tume ya Rais ya Maboresho ya Kodi kufuatilia na kuwataja kwa majina na nyadhifa zao viongozi na watendaji wa serikali ambao sio raia wa nchi hii, na kuziagiza mamlaka zinazohusika kutengua uteuzi wao na kuwaondoa wahamiaji hao haramu katika ofisi za umma.
Mheshimiwa Rais.
Ee Bwana, kumbuka yaliyotupata, utazame na kuiona aibu yetu. Urithi wetu umegeuka kuwa mali ya wageni, na nyumba zetu kuwa mali ya makafiri. Tumekuwa yatima waliofiliwa na baba, mama zetu wamekuwa kama wajane. Tumekunywa maji yetu kwa fedha na kuni zetu twauziwa. Watufuatiao wa juu ya shingo zetu, tumechoka tusipate nafuu yoyote. Tumewapa Wamisri mkono na Waashuri nao ili tushibe chakula. Baba zetu walitenda dhambi hata hawako, na sisi tumeyachukua maovu yao. Waovu yani watumwa wanatutawala, hata hakuna mtu wa kutuokoa na mikono yao. Tunapata chakula kwa kujihatarisha nafsi zetu, kwa sababu ya upanga wa nyikani. Ngozi yetu ni nyeusi kama tanuru, kwa sababu ya hali ya njaa ituteketezayo. Huwatia jeuri wanawake katika Sayuni, na Mabikira katika miji yao, na wakuu wetu wenye haki hutundikwa kwa mikono yao. Nyuso za wazee hazipewi heshima, vijana huyachukua mawe ya kusagia, na watoto hujikwaa chini ya kuni. Wazee wameacha kwenda langoni na vijana kwenda ngomani. Furaha ya mioyo yetu imekoma, machezo yetu yamegeuka kuwa maombolezo, taji ya kichwa chetu imeanguka. Ole wetu kwa kuwa tumekutenda dhambi. Kwa sababu hiyo mioyo yetu imezimia, kwa ajili ya hayo macho yetu hayaoni vema. Kwa ajili ya mlima Sayuni ulio ukiwa, wewe utembea juu yake. E Bwana, unadumu milele, kiti chako cha enzi ni tangu kizazi na kizazi. Ona watusahau siku zote na kutuacha muda huu mwingi. E Bwana, tugeuze kwako, nasi tutageuka. Zifanye upya siku zetu kama siku za kale, isipokuwa wewe umetukataa kabisa, nawe una hasira nyingi sana juu yetu. Amen, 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 tukumbuke Mungu, tukumbuke Baba, tukumbuke Mungu, tukumbuke Bwana. Amen, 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 amen. Angalia maumivu yetu, angalia mateso yetu haya, angalia uchungu wetu, angalia utumwa wetu, angalia uteka wetu. Amen, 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 Bwana tusamehe, ikiweko namna yoyote tumekutenda sisi ama baba zetu. Bwana tuhurumie, Bwana turehemu, Bwana turehemu, Mungu, turehemu, turehemu Baba. Tukumbuke Baba, tukumbuke Mungu, tukumbuke Baba, tukumbuke, tukumbuke Yesu.